E bwana, mambo vipi? Hii hapa ni SD Recap Movie. Yes, tunakutana hapa kupata bonge moja ya movie kali kabisa ambazo zimefanyiwa recap. Leo hii tutatazama movie inaitwa Crazed Attraction. Tunaweza kumuona mshikaji mmoja ambaye ameshuka kwenye gari. Wakati huo bidada anatoka ndani ya geti mdogo mdogo akiwa anachukua zake njia kuelekea katika matembezi yake. Jamaa anashuka pale anaanza kutema choche zake. Anampa hai bidada. Mambo, bidada anamjibu poa, uko vizuri? Niko vizuri. E bwana, nimefurahi sana kukuona eh. Na bidada akasema nimefurahi pia nimekuona. Jamaa akaanza kutema soga zake pale, akaanza kumshawishi kwamba anatamani kuonana naye, ikiwezekana wazungumze zaidi. Basi wakakubaliana, bidada akaingia zake kwenye gari, mshikaji akasema ah, nimepata chombo kizuri sana. Kweli mwamba. Mwamba huyu hapa, akaingiza kwenye gari, akaitekenya gari, hao wakasepa. Yes, inaonekana sasa baada ya hapo walifika zao nyumbani wakaendelea na shughuli zao. Huku nje tunamuona bidada mmoja hivi anashuka kwenye gari hii hapo, alafu anakwenda zake kwenye geti. Anaingia mpaka ndani, lakini baada ya kuingia ndani anaanza kuona mazingira hiyo nyumba ambayo amefika, anaona kama mazingira yako sawa. Akipiga jicho kulia anaona sidiria, akipiga kushoto anaona chupi, yani haelewelewi. Akagundua kwamba humu ndani sio rafiki, inaonekana huyu mtu aliyekuwa humu ndani basi ana mwanamke na anafanya naye shughuli zetu zile, au sio? Yani wanapeana utamu. Akaogopa sana. Anaonekana ni bidada ambaye ni kama mlokole. Huyu bidada anaitwa Faith. Yes, akaanza kuomba pale, anaweka ishara ile ya misalaba. Ghafla anatoka nje, anampigia mtu ambaye anaongea naye kwenye simu, anamwambia hii nyumba ambayo nimeniambia nifike kwa ajili ya kufanya kazi, lakini nimekutana na mazingira ambayo sio mazuri. Yani ni mshikaji ambaye anaonekana ni kama malaya sana. Nyumba hii kweli nitaiweza? Mshikaji inasikika sauti anamwambia utaiweza tu, wala usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Tena ikiwezekana hata wewe mwenyewe unaweza kumsaidia yule mtu tabia akaiacha. Basi akamwambia sawa, Mungu akubariki na akuwezeshe, kila kitu kitaenda sawa. Bidada akabidi arudi zake ndani. Yes, tunapinduliwa siku iliyofuata. Jamaa inaonekana hiyo siku hakutoka wala hakujua kama kuna mgeni ambaye ameingia ndani. Huyo mshikaji anachukua zake anamkuta bidada Faith yuko zake kijikoni akiendelea kufanya shughuli zake. Huyu jamaa anaitwa Dave. Baada hapo mzee Dave ni mshikaji ambaye anaonekana ni malaya sana. Yaani anapenda watoto wazuri mno kuliko vile unavyo unafikiria. Yaani yeye akiona tu sketi basi ujue kila kitu kwake kinapagawa. Umeona eh? Akaanza kumuuliza unaitwa nani na vitu kama hivyo, akaanza kusalimiana, lakini bidada kutaka kumpa nafasi sana Dave. Akatambulisha tu jina, mimi naitwa Faith, na jamaa akaambiwa na mimi naitwa Dave na vitu kama hivyo. Siku hiyo ikapita. Maisha ya Dave pamoja na Faith yakawa yanaendelea, lakini Dave alikuwa ni mtu wa pisi pisi sana, yani ni mtu wa namna hiyo. Sasa acha nikupe hichi kituko. Kuna siku bwana Dave alikuwa amekuja na mpenzi wake, lakini mpenzi wake ni kama namna fulani hivi mambo hayakwenda vizuri, unaelewa sijui. Sasa jamaa mtalimbo ukawa umesimama, yani mshikaji amepagawa kweli kweli, anahitaji kupumzishwa. Yani atulie, alale usingizi. Akaona hapa bora aende akamfate bidada Faith. Kweli mshikaji Dave akafika kwenye mlango wa Faith akamgongea hodi. Faith akafungua mlango. Kufika pale mzee anamuona Dave, anamuuliza kuna shida gani? Dave akamwambia bwana, naomba unisaidie. Mpenzi wangu alikuwepo hapa lakini kuna jambo la sitofahamu limetokea, akawa ameondoka. Na mimi shida yangu naomba ulete huo mkono uguse hapa. Faith anashtuka, anamwambia toka hapa, anamtolea maneno mabaya sana pale, anamwambia ushindwe, yani anamkemea kwamba haufai kabisa mbele ya macho yangu. Faith anabidi afunge mlango na kuanza kusala, anajiuliza huyu mtu vipi kwani? Jamaa Dave anasikika akisema kwamba ninaomba unisaidie Faith, aje alale tu jamaa. Jamaa amesimama sana mpaka anapata maumivu. Huyu mshikaji muuni kinoma, yani kwamba jamaa afanyiwe massage na Faith ili mshikaji alale. Jamaa mwisho wa siku vile akaondoka, lakini kesho yake asubuhi Dave akakiri kwa Faith kwamba kitu alichokifanya sio sahihi. Kwa hiyo akamwomba msamaha, maisha mengine yafanyaje yaendelee. Na kwa sababu Faith ni bidada ambaye ni mlokole sana muda wote na Biblia ni kusali, na watu ambao wanajifunza masomo kwenye Biblia wanaambiwa samehe mara 70, si ndio? Na yeye kweli akawa amemsamehe, maisha mengine yakaendelea. Sasa kuna siku Dave yuko zake ndani, ikaonekana ana majeraha kwenye mgongo. Wakati huo Faith ametoka zake kwenye huduma huko, akaingia zake ndani, anamkuta Dave yuko kwenye majeraha, anashtuka. Kwa mara ya kwanza Dave anashikwa mgongoni na Faith. Mimi nikajua labda anafanywa mchezo, lakini kumbe jamaa kweli alikutana na shuruba. Baadaye sasa akawa amekaa sebuleni, akamuuliza kimekukuta nini mpaka hiyo? Ndakana muelezea kwamba kuna watu walikutana nao, mwisho wa siku akamvamia wakampiga sana, na mazingira akawa yako hayo. Faith akamwambia Mungu anakupenda, na kama Mungu anakupenda unapaswa umtumikie Mungu. Umeona? Kweli Devi akawa amekubali kuanza kumtumikia Mungu, na kweli akakiri makosa yake, na mwisho wa siku akaanza Kuwa pamoja katika huduma. Wakaanza kutoka mpaka wanaenda zao mtaani, wanatangaza neno la Mungu, wanatangaza Injili. Kiuhalisia kabisa kwamba Devi alibadilika haswa na akaamua kumshika Mungu. Sasa kuna siku akamfanyia surprise Faith, yani kwa maana Devi akamfanyia surprise Faith. Alipofika siku hiyo, Devi akamwambia na kitu kikubwa sana cha kukwambia, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, umenibadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Ghafla Devi anadondosha goti chini, anamwambia nahitaji nikuvalishe pete ya uchumba. Faith anashangaa, ni serious kweli? Ni huyu mtu ambaye anamfahamu? Basi kweli Faith akakubali, akavalishwa pete zake uchumba, na tangu pale sasa Faith akawa yuko kwenye mahusiano na Devi, wakawa wako kwenye mahusiano na Devi akawa anapata michezo ile anayoipenda, na ukiliangalia litoto hilo minyama kama yote hivi, unaona eh? Kwa jamaa akawa anajipindulia pale kama kawaida, maisha kaenda. Lakini sasa kuna siku kuna sitofahamu ambayo ikatokea. Devi akaanza kumwambia kwamba mimi wewe nishakuchoka bana, yani sijisikii kuendelea kuwa na wewe na vitu kama hivyo. Mimi nimeshapata mwanamke mwingine. Faith anashangaa, anamuuliza wewe umepatwa na nini? Mbona umebadilika ghafla? Kiukweli kile kitu kilimuuma sana Faith, akalia. Mwisho wa siku akaenda akachukua vitu vyake akaondoka. Lakini kuondoka kwa Faith kukaleta shida sana kwa Devi, kwa sababu Devi sasa akaanza kukutana na misukosuko mingi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda totos. Hao hao watoto wakaanza kumgharimu. Kuna siku yuko na mtoto ndani, yule mtoto akaenda akachukua pasa ataka kumjeruhi, umeona, akawa amepondea chupuchupu kwenye design hiyo. Maisha yake akawa yako hivyo. Akawa anamsimulia huyo mshikaji wake mmoja anaitwa Bella, akawa anamuelezea, lakini jamaa anaambia inabidi sasa ukomae. Lakini alichokuwa kinamsumbua tangu ameachana Faith, yani kama kuna kitu kikaanza kumsumbua zaidi. Lakini kuna siku tena tunaoneshwa kwamba jamaa Devi amelala na bidada mwingine, lakini mshikaji mmoja anaingia mule ndani, wanakuja kushtuka, he, kuna nini tena? Anakuja kuangalia kwamba huyu bidada anambia huyu ni mume wangu. Jamaa Devi anaanza kuchanganyikiwa. Mshikaji anambia nitakuua, nitakuua, wewe unalala na mke wangu, una mamlaka gani? Tena kwenye kitanda changu. Anambia mimi si Devi anajitetea, mimi nilikuwa sijui kabisa kama huyu ni mke wako, sababu hakuniambia, nikajua yuko mwanamke tu single kama single. Akaambia leo utajua. Sasa kikubwa cha kusamee wewe, ninachotakiwa utoe pesa zako zote kwenye account unihamishie mimi. Devi akataka kukataa, akanatishiwa. Basi pesa zote zikahamishwa kutoka kwenye akaunti yako kwenda kwenye hiyo account. Baadaye tunaona yule mshikaji alikuwa na hiyo bunduki na yule demu wanakaa ni wapenzi. Kwa hiyo inaonekana kama kuna mchezo alimcheza, imradi tu waweze kuchukua pesa za yule mshikaji zote. Kwa hiyo maisha ya Devi yalikuwa katika kipindi kigumu sana, yani alifilisika kiasi cha kwamba yote ni kama dhambi ambayo ilikuwa inamtafuna baada ya kuachana Faith tena kumfanyia ubaya bidada mtumishi wa Mungu. Sasa siku hiyo bwana mshikaji akawa ametoka akakutana na Faith. Faith anashangaa pale, anakutana na Devi wakaongea ongea, lakini Faith hakuwa tayari sana kumruhusu zaidi Devi. Devi akatoka akaanza kuomba sana, akarudi tena kwenye hali yake ya kuendelea kuomba, akawa anamuomba Mungu amsaidie, anaomba toba na vitu kama hivyo. Sasa kuna siku akabidi aombe nafasi ya kuonana tena Faith. Kweli pale akafika akaongea na Faith, akamwambia ni kweli nilitokea sana kupenda, lakini sasa hivi kwenye kipindi ambacho tulikuwa tumetengana nilipata mwanaume sahihi, na ninavyokuambia nimeshaolewa, mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ibaki kuwa historia kwa mimi na wewe tulikuwa kwenye mahusiano na tubaki kuwa marafiki. Halafu Faith huyo akaondoka. Devi kauli aliyotoa alisema tu huyu alikuwa ni mwanamke sahihi, nimepoteza bahati. Mzigo ukawa umeishia hivyo. Una kitu gani cha kujifunza hapo? Yes, dodosha comment yako, usisahau kusubscribe SD Recap Movie ili uendelee kupata mizigo mikali kama hii.